Leo kama utakuwa umeweza kubahatika kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa H Baba, unaweza ukawa umeweza kukutana na ujumbe ambao sijafahamu huu ujumbe ulikuwa unamuhusu nani na kwa nini H Baba ameweza kuzungumza kitu kama hiki. Kwanza, H Baba aliposti clip ambayo alikuwa akizungumza na kusema kwamba pendi tabia za huyu mtu ambazo anazifanya za kumtumia watu ili mradi tu aweze kupata kuzungumza na yeye. Sasa hatukufahamu ni nani ambaye huu ujumbe unamuhusu kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, H Baba baada ya kuipost hiyo video aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: sitaki mazoea, unajifanya mstaarabu kumbe joka la kibisa. Sitaki mazoea tafadhali, usitume watu. Sitaki mazoea, we endelea, nitakunyoosha na unafiki wako. Unapihisha cheche, unakaa pembeni, mnafiki mbwa kachoka. Sasa huu ni ujumbe ambao H Baba aliweza kuandika siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia baada ya ujumbe huo mimi nikaamua nimtafute H Baba ili aweze kulizungumzia hili. Je, kunani na huu ujumbe ulikuwa unamuhusu nani kwa namna moja ama nyingine? Na H Baba huyu hapa kwenye line anazungumza. Kaka, naona bwana leo umeposti clip na kusema kwamba hutaki mazoea na ukaambatanisha na caption ndefu kidogo. Tulitaka kufahamu kwa undani labda ujumbe ule ulikuwa ni wa nani haswa.
Mimi jiandaeni kumtoa polisi.
Tujiandae?
Kumtoa polisi.
Tujiandae?
Kumtoa polisi.
Hello? Hello? Bwana H Baba kama ametukimbia hivi kwenye line, kama ulivyomsikia anasema kwamba sisi tujiandae tu kuweza kumtoa pale polisi. Kwa hiyo sijafahamu kwamba ni kuna kitu gani ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa, ila yeye tu amesema kwamba tujiandae kumtoa polisi, na kama unavyoona kwamba ameweza kunikatia simu na sijafahamu kuna nini ambacho kinaendelea. Huenda kuna makubwa ambayo yanayoendelea hivi sasa kuhusiana na yeye. Sasa hatujafahamu ni nani ambaye atampeleka polisi ama kuna nini ambacho kinachoendelea yeye kuzungumza haya maneno na kuweza kusema kwamba tujiandae kumtoa polisi na kuposti video clip ambayo inayomuonesha akitoa povu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hebu tuitazame hiyo video clip ambayo H Baba aliweza kuiposti. Hii hapa.
Sitaki mazoea, usinitumie tumie watu, unajifanya unataka kuongea na mimi. Sitaki mazoea, usinizoee, tusizoeane. Fanya maisha yako, nafanya maisha yangu.
Sasa hiyo ndio video ambayo H Baba aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi video ziko mbili, kama ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram utaikuta kuna ya kwanza, kuna ya pili. Inaonekana kwamba ni kitu ambacho H Baba hajapendezwa nacho kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana ameamua kutoa povu zito namna hii na kuweza kuandika ujumbe ule ambao nimekusomea. Ngoja niurudie ili mradi tuweze kwenda sawa. H Baba baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo umeweza kuisikiliza hapo, aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: sitaki mazoea, unajifanya mstaarabu kumbe joka la kibisa. Sitaki mazoea tafadhali, usitume watu. Sitaki mazoea, we endelea, nitakunyoosha na unafiki wako. Unapiisha cheche, unakaa pembeni, mnafiki mbwa kachoka. Sasa huu ni ujumbe ambao H Baba aliuandika baada ya kuipost hiyo video clip ambayo tuliweza kuitazama. Sasa baada ya H Baba kuandika hiki na kupost hiyo video clip, niliona baadhi ya watu nao wakaenda kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram na wao wakaanza kutoa comment zao. Wa kwanza aliandika hivi: hivi wewe watoto wako wanakuita mama? Anakuweka vimoji vya kusalenda ama kunyosha mikono kwamba amemnyoshea H Baba mikono kutokana na vitu ambavyo anavyovifanya. Huyu mwingine anasema kwamba wanaume kama mabinti kutwa vijembe tu. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu wamecomment. Huyu mwingine anasema kwamba una nini kalagabao, akiweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anasema acha bange hizo bro, na kuweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anasema toa nyimbo ndugu yangu, au uchawa unalipa, unasahau na kipaji chako. Huyu mwingine naye pia akatoa comment yake na kusema kwamba ushakuwa wadaa kijana wa Mwanza, tumekupotezea. Hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kucomment baada ya H Baba kupost hiyo video clip na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea. So wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho H Baba ameweza kukizungumza kusema kwamba tujiandae kumtoa polisi, na una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao H Baba ameuandika na his comments ambazo wanazengo wameweza kucomment? Wewe una comment gani? Drop your comments kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. I've got the name, niita VVIP sana, ukiniita King of Boys inakuwa VID zaidi. Siku hizi nimepewa cheo Uswahilini wanaita mwanasheria, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa VID zaidi. Good day.